Ya leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Tumekuja kumwona mtumishi wa Mungu, tunakuya hapa, tupo kwa mtumishi wa Mungu. Amefungua kanisa mpya, ni shamba mpya. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi tumekuja kumwona leo ili tupate kuongea naye mawili matatu, atueleze ni kitu gani kilimsibu atafute shamba mpya, afungue kanisa mpya. Leo atatueleza vizuri kama kawaida. Hapa tupo nyumbani kwake. Yesu, fuatilia mpaka ndani ndugu yangu. Ya, ni asubuhi nzuri tumepata kumtembelea mtumishi wa Mungu, baba yetu kipenzi. Ni muda mrefu ambao tulikuwa hatuonani naye. Ya, kwa hiyo tumeona tumkute nyumbani tupate kuongea naye mawili matatu. Na kabla ya yote na kabla hajajitambulisha, tumuombe kwanza apate kuomba ili tuanze na huduma yetu.
Tuombe. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa uongozi wako ulioweza kuongoza watumishi ndani ya nyumba ya mtumishi wako. Tunakualika katika mazungumzo yote, uwe pamoja nasi, uwepo na utukufu wa mbingu tuzingire. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ya, kwa wanaotufuatilia ni MPAKO TV. Tumekuja kumwona mtumishi wa Mungu apate kutueleza mawili matatu kwa yale ambayo tunayasikia huko huko nje. Habari za kwako mtumishi wa Mungu?
Mzuri sana wapendwa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Butoi Kashindi.
Mchungaji Butoi Kashindi. Ya, basi moja kwa moja hivi, mtu akitaka akutambue atakutambua kwa kitu kipi?
Kusema mtu atake kunitambua kwa njia ya kutambua mtu, piko njia nyingi, hasa njia gani nataka watu wanitambue ndani.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahubiri habari njema.
Habari njema ya Yesu Kristo. Sawa. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. MPAKO TV tumebarikiwa kukutana na mtumishi wa Mungu. Ya, na tuliona mitandaoni kitu kimoja ambacho kilitrend kama kanisa mpya. Ni kweli una kanisa mpya au?
Ndiyo, si kusema ya kwamba kanisa ni mpya, bali ni huduma imeanza mwezi mwingine huduma. Kwa ajili kanisa ni yeye Kristo ndiye mwanzilishi wa kanisa, kanisa imekuwepo tu. Ameongeza watumishi ndani ya shamba lake.
I see, nakwambia leo ni hatari. Ndio maana ni huduma imeongezeka juu ya huduma ya.
Zingine huduma zenye zipo. Kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba mavuno ni mengi bali watendakazi ni wachache. Akasema sasa tumuombe Baba atume, aagize wavunaji ndani ya shamba. Sisi tuko miongoni, tumekuja kuongezeka mwa wale watendakazi ndani ya lile shamba. Si kusema ya kwamba tumeanza, ni kuingia ndani ya huduma pale huduma ilikuwepo.
Mungu akubariki sana. Ya, tunasikia kama umeongeza huduma juu ya huduma. Ya, ni unaona msafiri anapokuwa anasafiri kwenda sehemu, atachagua ni gari ipi au ni usafiri gani autumie. Kama ni gari, kama ni pikipiki, kama ni ndege, yeye ndo atachagua. Kama ni bodaboda, kama ni bajaji, atachagua ni kitu kipi, ni usafiri gani autumie ili afike mahali anakotarajia kwenda. Ya, ni kitu gani kilikufanya ukajisikia kuongeza huduma juu ya huduma nyingine au ndani ya huduma nyingine ambazo zipo? Na wakati unaongeza hiyo huduma, nyuma ulikuwa unafanyia wapi hiyo huduma, na ni kitu gani kilikufanya ukaongeza huduma juu ya huduma?
Umeswali vizuri sana na Mungu akubariki. Kwa hiyo acha tusome andiko katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 37 na 38, kusema twende vizuri tukielewa kwa kuwa kwa nini huduma imeingia. Ni shamba Ni kubwa. Sasa kazi inabidi pakuwe wavunaji. Sasa tusome hapo, natakwambia mahali kwenye shamba ipo. Unajua mashamba taweza kuwa mahali pengi. Sasa na sehemu hiyo nitakwambia nayo shamba jina lake jinsi ilivyo yenye tunaenda kufanyia ndani hizo kazi za Mungu.
Yeah.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Tusome kwanza kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 30 na mstari wa 37 na 38. Ni hapo tutaenda kusoma neno lenye lituanzishe. Ni vizuri tuanze kwa neno kwa ajili ni kazi ya neno. Panasema hivi: ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Nasikia? Huyu ni Yesu mwenyewe amesema ya kwamba mavuno ni mengi, bali watendakazi ni wachache. Sasa sisi tuko miongoni mwa hao watendakazi wenye Bwana amemuomba Mungu ili tuende katika mavuno yake. Ndio. Sasa umeendelea ukiuliza ni ulikuwapi na lengo gani limesababisha tena uende katika nyingine shamba. Kwanza hapo tunaenda kuvunia panaitwa Agape Grace Church, kanisa ya upendo na neema. Hiyo ndiyo Bwana ametufunulia ili unajua mashamba ni mengi na kila shamba ina jina wanaenda wanaita. Piko shamba iko huku, iko sehemu hizi. Sasa hilo shamba letu linaitwa Agape Grace Church. Ni pale Bwana ametuambia twende kuifanya iko kazi yake. Na ukauliza tena sasa mumekuwapi na kwa nini shamba la kwanza umekuwapi?
Shamba la kwanza.
Tumekuwa katika kanisa la Light Mission. Ni hapo tulikuwa tunafanyia kazi, lakini Mungu unajua anaita katika njia nyingi na anaongeza watu na anaongeza vipawa tofauti, pia anawachagulia mahali pengine. Ndio maana akatupatia huyo ufunuo, nasi tukaenda katika shamba hilo lingine ametuonyesha.
Sawa, Mungu akubariki sana. Unajua mtu anapofungua huduma ndani ya huduma nyingine, huku nje tunasikia mengi. Unajua, oh, mtumishi fulani amefungua huduma, kitu gani kimetokea huko? Au ni hera wanagomba. Unajua watu wengi tunajua kwamba watu sadaka ndo zinawagombanisha. Kwa hiyo ndo nilitaka kujua zaidi kwenye shamba la kwanza ni kitu gani ambacho kimetokea.
Katika shamba la kwanza taweza nikasema ya kwamba hakuna kitu kikubwa chenye kimetokea. Hapana. Ni ile Mungu kama anakuita huko mahali, anatengeneza njia nzuri ili upate kupitia na kutokea ndani. Ni hiyo tu njia Mungu ametengeneza, akaona ya kwamba tupate kutoka. Na sio kusema ya kwamba tumeshwana pale ama tumetoka vizuri na pia tukaaga watumishi kwa ajili tuende kuifanya kazi ndani ya kazi ya Bwana.
Oh, Mungu akubariki sana. Excuse me. Unajua wengi huwaga tunafikiri kwamba mtu anapofungua huduma mpya kuna kitu kimetokea. Excuse me. Tunakuwa tunafikiri kwamba oh, huenda kuna vitu ambavyo havikwenda sawa kule, maelewano nini, kumbe ni tuseme ni makusudi ya Mungu ili muwe mahali, yani wafanyakazi waongezeke kwenye shamba la Bwana.
Ndio. Waongeze vizuri sana kabisa.
Ya, na Mungu akubariki.
Amen.
Nafikiri wanaotusikiliza na wanaotuona mambo ni mazuri, tunataka huduma ziende mbele. Wafanyakazi muongezeke. Asante sana.
Na si kusema tu ya kwamba ni sisi tunafanya hiyo kazi ya kwamba nyuma yetu hapa kwa wengine wafanya kazi. Hapana. Shamba ni kubwa na wafanyakazi inabidi siku kwa siku waende wanaongezeka ndani ya shamba. Ni hivyo.
Ya, Mungu akubariki sana. Sasa katika huduma ya Agape Grace Church, ni kitu gani watu wakisikia au wakishuhudia ambacho kinaweza kikawapelekea kwamba kwenye lile shamba Kwenye lile shamba nikiwepo nakula mihogo, nakula ndizi vizuri, yani ana relax, yani ana maisha mazuri, ana uhuru.
Ndio.
Ni kitu gani watu yani ni mambo gani anaweza akawafanya watu wajisikie kwamba kwenye shamba la Agape Grace Church, Agape Grace Church, kitu ambacho kinaweza kikawaletea msisimko, au wakiwa mahali pale wajisikie wamo ndani ya Mungu, wajisikie yani kwamba hata Yesu akija leo tukiwa hapa kwenye hili shamba hili tunaweza tukaruka.
Ndiyo. Unauliza vizuri sana. Agape hiyo ni kanisa ina, kwa Kiswahili ni kanisa ya upendo na neema. Upendo na neema. Unajua tuko nyakati hizi, nyakati za kumlaki Bwana zinakaribia. Dalili za siku za mwisho zinaenda zinaonekana. Pisa piko watu wanakaka wanashikia katika lile neno liko katika kitabu cha Timotheo, wanasema ya kuwa nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Na kama ile neno liliandikwa ni kwetu sisi wa Kristo ili hizo nyakati zisitufikeko. Tunapoona nyakati hizo, ni sisi upendo wetu upate usipowe, bali ukuwe mwingi zaidi, na mataifa wapate kutuona yako ndani ule upendo. Hicho ni cha kwanza. Unapokuwa ndani ya kanisa ya Agape Grace Church, ni kanisa ya upendo na neema. Sisi ni kanisa tunaikaa kama familia, wandugu. Sisi ni wandugu. Si kusema ya kwamba unakuja kanisani kama sokoni, baadaye ukimaliza kuemea unatoka unaenda kule kwa unaenda unajijua. Hapana. Katika kanisa la Agape ni kanisa ya upendo na neema. Tunaishi ndani ya familia ya Mungu. Sasa mwana Agape akiwa ndani, anakuwa ndani ya familia. Chochote kile cha kwanza chenye kinamupata yeye kinapata umoja mu wana wa Agape. Hiyo itamsaidia. Tena cha pili, tunafundisha kuishi maisha ya upendo na neema. Pasipo upendo, pasipo neema, mtu hawezi kumlaki Bwana mawinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Acha tutizame Yohana sura ya kwanza, tuseme Yohana jinsi maandiko yanavyosema. Yesu amekuja akiletea watu ni upendo na neema, waishi maisha ya neema. Tunaposema maisha ya neema, si maisha ya wewe kujitegemea zaidi, bali matumaini yako, akili zako, umtegemee Mungu. Kwa ajili binafsi sisi hatuwezi lolote tusipokuwa na yeye, atatuwezesha kutupatia hizo nguvu. Acha tuangalie maandiko jinsi yanavyosema, kile chenye Yesu anataka tuishi na tuenende pamoja nacho. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya kwanza, tutasoma Yohana Mtakatifu 3 na ona tuone sura yake ya kwanza mstari ule wa 17, tuone jinsi panavyosema. Panasema hivi, Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 17 panasema, kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa tunafundisha watu waishi maisha ya neema na kweli, atembee ndani ya kweli na ajue anachokifanya chote si nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikuwe na kile chenye anaweza akajivunia katika dunia hii, hajue ya kwamba yeye ni msafiri. Sasa unapokuwa ndani ya kanisa la Agape Grace Church, kwanza utafundishwa kuishi maisha ya neema. Unatembea, unapatia nafasi Mungu, utembee na Mungu. Unapoamka unajua ninapoamka ni neema, ni upendo wake Kristo ndio umesababisha niwe hai. Hapo watakuwa karibu na wewe zaidi sana. Tena maisha ya upendo. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho, ujaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama huna upendo Wewe ni kitu bure. Sasa tunafundisha watu ili Yesu akija awakute katika hayo maisha mazuri. Na ukishakuwa hivyo, wewe utamlaki Bwana. Wewe utakuwa bibi harusi ukisubiri bwana harusi kwa vigezo vinavyohitajika vyote. Kwa hiyo, pasipo kuishi ndani ya neema na kuishi na upendo, unakuwa nje ya Yesu. Na tunataka watu wawe ndani ya Yesu. Hiyo ni moja. Karibu tena mtumishi.
Amina, Mungu akubariki sana. Na hisi wanaotufuatia na wanaotuangalia wamesikia, wameelewa. Agape Grace Church wametuandalia vitu vizuri. Ni kitu kipi ambacho umekiandaa? Ni kitu kipi ambacho umekiandaa? Yaani hicho kitu unaona kwamba ni tofauti na yale mashamba ambayo tumeyazoea.
Ndiyo, unauliza vizuri sana. Mipango ya Agape Grace Church ama malengo lake la kwanza ni kukuwa na ushirikiano na makanisa yote inayomkiri Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha wao. Ikikuwa hiyo kanisa tunafanya ushirikiano. Si kusema ya kwamba Agape Grace Church itakuwa kanisa ya kuchagua ama ya mipaka. Sote tunaposema majina ya makanisa, mimi naitwa Agape, wengine naitwa hivi, hiyo ni majina tu. Ni sawa gisi mzazi anaweza kuwa iko na watoto hakisha anawaita majina tofauti, lakini wote ni wa mzazi umoja. Tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Sasa tukishatambua hiyo siri ya kwamba sote tuko watoto wa Baba yetu aliye juu mbinguni, kusema hizi majina ya makanisa ni majina. Sasa sisi tutaweza mtoto unamuita Yohana, unamuita Andrea, unamuita Tomaso, unamuita nani, lakini hawa wote ni watoto wako. Sasa na sisi kwa kanisa hili la Agape ni kusema ile ushirikiano wa makanisa uwe kanisa tofauti ziwe pale. Na kingine chenye Agape hii imeona tena Mungu ametupatia ufunuo ni kusema tukuze vipawa, karama za watu. Kwa kuwa tumesoma mwanzo ya kwamba shamba lipo na wavunaji ni wachache. Sasa hawa wavunaji sisi tunataka tukuze watu katika karama zao. Kile chenye Mungu amempatia ni hicho, aende amvunie ndani Bwana kutosha watu katika dunia, awalete kwa karama yako. Hiyo ndio Agape inataka watu wote wajisikie. Unapokuwa ndani ya kanisa unajisikia furaha na amani, ili na wewe upate jinsi ya kuhudumia wengine. Hauwezi kwenda kufundisha wengine ama kusaidia wengine, wewe mwenyewe hauna kile chenye kinakusaidia. Ndiyo Agape ina mipangilio kufundisha watu waishi ndani ya neno, watembee na neno. Daudi akasema ya kwamba nimeweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutende dhambi. Sasa watu wakijaa neno, dunia itakuwa nzuri na watu wataishi maisha mazuri, watafurahia wokovu. Unapokuwa ndani ya kanisa usikie furaha. Hapo nje unachoka na makazi na nini, unakuja kanisani ni mahali unasikia utulivu ndani yako, upate amani, ule mchoko wote. Yesu amesema njoni kwangu nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, ni wapumuzishi. Sasa Agape, unapokuwa ndani ya Agape unakuja kupumzika ile mizigo yako yote, zile shida zako zote, ukikuwa ndani ya Agape unakuja kuzitua ili upumzike. Ndiyo shamba Bwana, mahali pa mapumziko kwa watu.
Mtumishi ananifurahisha sana.
Ndiyo mtumishi wangu.
Wenye kulemewa na mizigo yoyote ile.
Mizito waje,
Jumapili, Sunday, saa ngapi?
muje. Tunaanza na saa 6.
Sasa hiyo wewe unasikia unachoka, unalemewa. Njoo usikie Mungu anasema. Mpaka njoo usikie chenye Mungu atakwambia. Akwambia kupitia wewe. Umuombe Mungu, tutakupatia, tutakufundisha namna ya kumkaribia Mungu ili na yeye akufanye nini? Akukaribie. Mungu akishakukaribia, shetani atakimbia, shida na mizigo zitakuwa zinaenda utakuwa ndo njisikia uko vizuri. Njoo ndani ya Agape Grace Church
Mambo ni mazuri. Shambani mwa Agape Grace Church ni hatari. Wewe njoo yani ushuhudie kwa macho yako.
ushuhudie. Na katika hizi siku za usoni, tariki 29 za mwezi huyu wa 4 na 30, tumeandaa kongamano nzuri sana, ili sisi wanataka watu waje kumsifu Mungu na kujua jinsi ya kutembea na Mungu. Hiyo ndiyo kongamano, mkutano mkubwa tumeandaa, na tutakuwa na wageni kutoka nchi mbalimbali watakuwepo pale katika Agape Grace Church. Na adrese mahali kwenye kanisa ipo, hatukupasema mwanzo, iko katika kanisa, iko 3200 West Willow Street, Lansing, Michigan. Ni hapo kwenye kanisa ipo. Ni njia rahisi sana, unatia tu simu yako itakuongoza mpaka kwenye kanisa pale lipo. Na tutakuwa na wageni, tunawaalika muje mkapumzike. Ninyi wote mwenye mnachoka, njoo uje uwe peke upate nafasi ya kumuomba Mungu. Mungu akuzungumzie kwa ajili ya shida, akwambie mtoto wangu ni hivi, enenda hivi. Kwa Mungu anasema mpaka hivi. Mungu sikiziwi, Mungu anaona shida zako anaziona. Anasema njoni ninyi wenye kusumbuka na kulemewa, nipate kuwapumzisha. Njoo ndani ya Agape utapumzika. Utasikia Mungu atakwambia mtoto wangu ni hivi, kuwe hivi. Tunawakaribisha. Ndiyo, karibu.
Kwa hiyo inasemekana tariki 29 na 30 mwezi huu wa 4 2023 kuna bonge la tamasha limeandaliwa, na ametuambia kwamba kuna wageni kutoka sehemu mbalimbali nchi zote za dunia. Tunaomba utuibie siri.
Siri kidogo.
Wageni au wageni, yani miongoni mwao hata wawili watatu, ili tu
Miongoni mwao Piko muimbaji atatoka Tanzania. Mwimbaji anayemtukuza na kumsifu Mungu. Hiyo ndio lengo letu, tunasema kumsifu na kumtukuza Mungu na kutembea na Mungu. Sasa ni katika karama zote zitumike, ndio tuliona ni vema tualike huyo muimbaji kutoka Tanzania, anaitwa jina yake Rehema Simkufu. Huyo atakuja ili aendeleze utukufu wa Mungu, na tutakuwa na mhubiri mzuri sana kutoka katika state ya Kansas City, jina yake Alimasi Kabo, mchungaji mzuri kabisa. Mungu anatembea na Mungu, anaongea na Mungu. Tualika watu muje mujionee, muje mumuone Mungu vizuri.
Wow. Ameamua,
Na
nani apinge?
pinga Bwana ameamua.
Bwana akisema ndio. Yeah.
Mungu ana mwimbaji
Mm.
pasha habari.
Yeah, mimi nilikuwa natembelea ma status, unajua Agape Grace Church tuna watu wengi mle, marafiki, ndugu, waimbaji wenzetu. Tunawajua pale walikuwa wana post na kumbe kuna bonge la tamasha huku la mkutano linafanyika huku. Kwa hiyo tukawa tunaelewa kidogo kidogo, na ndio maana tumekuja hapa kwa mtumishi ili tujue zaidi ndani ndani. Kumbe kuna mkutano. Jamani, mnakaribishwa kwenye mkutano, usijizuie. Ni kanisa ambalo lina umoja na makanisa yote, halijalishi unasali wapi, halijalishi unaabudu wapi, wewe unakaribishwa tu. Njoo ushuhudie kwa macho yako. Huenda wewe umekaa nyumbani, huna mahali pa kusali. Karibu Agape Grace Church, wanakukaribisha ili ushuhudie kwa macho. Kuna Roho Mtakatifu pale. Njoo ushuhudie mwenyewe. Na mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwanza kutukaribisha MPAKO TV ili tupate kuongea na wewe mawili matatu. Ni jambo la baraka. Walio wengi Wanaweza wasifanye hivi kulingana na sisi. Unaona kama sisi ni watoto, unaona wanasema watoto wanatuchuma pesa hao.
Hapana. Hiyo sio kuchuma pesa, bali ni ile tumesema ni ile miongoni mwa karama na vipawa tofauti Mungu amegawia watu. Katika TV hii itasababisha hata na wengine wanapata kutambua na kujua kumbe nanyi mwafanyakazi mumo. Tena kizuri tunawakaribisha nanyi muje mufanye kazi ndani ya Agape, mujisikie furaha na amani kwa kumtumikia Mungu.
Director upo? Wanakukaribisha. Sawa, tunashukuru sana kwa kutukaribisha na kutupa nafasi hii. Na ni kitu gani utawaeleza watu ambao wanatusikiliza na wanatufuatilia kwenye MPAKO TV ili wapate kuelewa zaidi na zaidi?
Ndiyo, kitu cha kwanza tunataka kueleza watu ili wapate kutuelewa zaidi ni hivyo tumesema kwamba sisi ni kanisa la Agape Grace Church, liko katika anwani 3200 West Road Street, Lansing, Michigan. Willow, Lansing, Michigan. Hapo kitu tunataka kueleza watu kingine zaidi ya kwamba nyakati hizi tunazoziishi ndani ni nyakati ngumu sana. Huu ni muda wa kumkaribia Bwana, ni muda wa kumsogelea zaidi, ili watu wajitenge na mambo ya dunia. Biblia inasema mwanadamu amekuja mtupu duniani na atarudi hivyo hivyo jinsi alivyokuja. Ni kusema haya mambo tunayoyaona yasiwe vizuizi vya kutuzuia kumkaribia Mungu. Ndio tunawakaribisha watu waje. Na kingine katika kanisa la Agape, tumesema kanisa la upendo, kanisa la ushirikiano, kanisa la umoja. Unapokuwa ndani ya Agape utakuwa upendo, utafundishwa upendo ni nini. Kutembea na Mungu, utafundishwa kutembea na Mungu, nitatembeaje na Mungu. Isikuwe unapokuwa kanisani si sokoni, hapana. Yesu wakati alipomaliza na kuanzisha huduma ili akomboe wanadamu, aliingia ndani ya hekalu, akakuta watu wanachuuza hekaluni. Walikuwa shaigeuza nyumba ya Mungu, walikuwa shaigeuza nyumba ya biashara. Agape sio nyumba ya biashara. Ni nyumba ya Mungu. Uje unajua ya kwamba unakuja kumtukuza na kusikia uwepo wa Mungu ili ufundishwe. Hicho ndio tunaeleza watu wajisikie uhuru kuja ndani ya Agape Grace Church. Sio nyumba ya biashara, ni nyumba inayomtangaza na kumsifu Bwana wa mabwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nakumbuka Yesu alifunga kamba akapiga watu walikuwa wanauzisha ndani ya hekalu. Sasa hapo hatuwezi kwenda, hiyo ni nyingine siku, hiyo ni siri nyingine. Hiyo kitu inakaribisha watu waje katika Agape, sio nyumba ya biashara, hapana. Kuja utajisikia amani na furaha. Ni mahali unakuja na mizigo ili upumzike, njoo ukapumzike. Si mahali uje unachoka tena kanisa ikuchoshe. Unapasha kuja ili upate kupumzika. Ndio unaojisikie kuwa na amani na furaha. Hicho tunakaribisha watu waje kumtumikia Mungu, hakuna mpaka. Ile karama yako unayo, njoo nayo isaidie wengine. Pale tumesema ni mshamba na wavunaji wanahitajika usiku na mchana, na kwa karama yako inaweza ikamvunia Bwana, ikamletea mavuno. Hicho ndicho tunachokihitaji. Sasa tunawaalika kila mtu kwa karama yake aje ndani ya huduma ya Agape Grace Church. Tutampatia mwongozo mzuri ili apate kuishi na hiyo huduma Mungu amempatia.
Ya, tunashukuru sana kwa ujumbe mzuri ambao umeweza kuwapasha wanaotusikiliza na wanaotufuatilia ya MPAKO TV. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akutie nguvu kwa kile ambacho unawazia kufanya juu ya watendao kazi, yani wafanyao kazi. Najua sote ni wafanya kazi lakini wanakuwa na kiongozi. Mungu akutie nguvu kwa kukuza hivyo vipaji vya hao watu.
Akupe na nafasi tena ya kuweza kupasha injili ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera tulikuwa na mtu machachali Aloni, mwimbaji mzuri mwenye sauti ya mayai. Big up sana.
Ndio, pia na tunawashukuru tena, tunasema karibu. Karibu na mjisikie uhuru muda wote ule mkituhitaji, mnaweza mkatupigia hata kwa simu, mtaweza mkatupata, kwa kuwa sisi ni watumishi wa watu, ili tutumikie watu. Namba zetu ni 517 894 7211. Muda wote ule una maswali kuhusu swali ya imani, jinsi utakavyoweza enenda katika dunia hii, tupigie simu, tutakuongoza. Ni hicho Bwana ametuwekea.
Okay, namba yako tutaiweka kwenye chini ya video hii. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tumalize kwa maombi. Mtumishi amesema tumalize kwa maombi.
Tuombe, tuombe. Tumeanza kwa maombi pia na tumalize kwa maombi, ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Hata akienda nanyi, tuombe ili njoo, tunasema uongozi, mwenende pamoja kokote kwenye mupo, mwenende pamoja na nani? Na Mungu. Tunaacha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa viongozi wa TV Mpako TV uliyewaongoza waje katika nyumba ya mtumishi wako. Tumezungumza kwa maneno ya uzima ili ipate kuongoza wengine ndani ya dunia hii, ewe Mtakatifu. Tunasema asante muda wote uliokuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunawakuonyesha watumishi wanataka kurudi ndani ya kazi zingine mahali pengine, tunakusiwe pamoja nao, waongoze katika njia zote na wayaendee mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Tunashukuru nyingizi kwa karibu, hapa ni nyumbani mjisikie.
Asante sana. Nimbushaka kugira itunga nka Salomo.